Hii hapa ni Living Water FM Radio, leo ikiwa ni Jumamosi, Jumamosi nzuri sana ambapo kila siku za Jumamosi kuanzia muda huu tunakutana mtumishi wa Mungu Bishop Laurent Magike kwa ajili ya kuandaa na ibada ya kesho ya kinabii, ibada ambayo itaanza majira ya saa 2 mpaka majira ya saa 8. Ni ibada ambayo itakutanisha watu kutokea sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuombea, lakini pia kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu. Hivyo Mtanzania, mahali popote ulipo muda huu, unaweza kumpigia simu dada, shangazi, mjomba, ukaambia kwamba mtumishi wa Mungu Bishop Laurent Magike yuko live kwa ajili ya kufundisha neno, na hilo neno pia litakubariki kwa siku ya leo. Kwa majina yangu naitwa Dennis Tibe Sigwa, mtoto wa Chapa Yesu, na kipindi wani ni Kuna Nuru Gizani. Na bila kupoteza muda nimkaribishe mtumishi wa Mungu. Karibuni sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Za nyumbani,
Ni nzuri, habari za hapa?
tunamshukuru Mungu.
Vizuri. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii nzuri ambayo Mungu ametupa, ametuleta mahali hapa katika madhabahu hii ya hewani ili tukapate kuweza kukuletea neno la Mungu. Somo letu la leo linasema mwenye mamlaka, na linatoka katika kitabu kile cha Marko sura ya kwanza mstari wa 21 mpaka mstari wa 28. Biblia inasema wakashika njia mpaka Kapernaumu, na mara siku ya Sabato akaingia katika sinagogi akafundisha. Wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa maana alikuwa akifundisha kama mtu mwenye amri. Amri ni mamlaka kwa lugha nyingine. Ni kama alikuwa anafundisha kama mtu mwenye amri, wala si kama waandishi. Na mara palikuwapo ndani ya sinagogi lao mtu mwenye pepo mchafu, akapaza sauti akisema, tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Je, umekuja kutuangamiza? Na kutambua unani mtakatifu wa Mungu. Yesu akamkemea akisema, fumba kinywa umtoke. Yule pepo mchafu akamtia kifafa, akalia kwa sauti kuu, akamtoka. Wakashangaa wote hata wakaulizana wakisema, ni nini hii? Ni elimu mpya. Maana kwa uweza awamuru hata pepo wachafu nao wamtii. Habari zake zikaenea mara kote kote katika nchi zote kando kando ya Galilaya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mpendwa msikilizaji wangu, tunaona mahali hapa jinsi ambavyo tunaona Yesu Kristo akiongea kama mtu mwenye mamlaka. Mamlaka, nadhani kila mmoja anajua juu ya mamlaka. Mamlaka yenyewe huwa haina majadiliano. Ukikutana na trafiki barabarani, yeye amepewa mamlaka na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama ni Mtanzania. Kama ni Marekani basi atakuwa amepewa mamlaka na nchi yake ya Marekani. Kama ni Kenya atakuwa amepewa mamlaka na taifa lake au la Jamhuri ya Kenya. Aseme yoyote. Kwa hiyo ukikutana na trafiki barabarani, hahitaji kutumia nguvu au majadiliano. Huwa mwenye mamlaka huwa hahitaji majadiliano. Mwenye mamlaka kila anachokisema ndio hicho. Na trafiki akijaribu kusimamisha gari na wewe ukagoma, basi utakuwa umeiasi mamlaka na unaweza ukapata consequence mbaya. Kwa hiyo trafiki hatumii nguvu kusimamisha gari, kwamba asimame barabarani unigonge sasa hapa, hapana. Ananyosha tu mkono namna hii mara moja, alafu anafanya tu hivi kwa urahisi, ananyosha mkono alafu anakuambia hivi. Maana mamlaka imekusimamisha, simama na weka gari pembeni. Utaona hata kama gari lilikuwa ni kubwa namna gani, ni semi trailer, utaona anavyohangaika driver kupangua gia na kushika breki, ili asije akaasi mamlaka akapata matatizo, na ataweka gari pembeni. Hiyo ni explanation ama ni maelezo mafupi yanayohusu neno hili mamlaka.
Mamlaka sio kwamba mtu aanze akashike lori ndio aanze kushika tairi na litamburuza, atakuwa hatumii mamlaka. Mamlaka yani ni kwamba tu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amevaa kofia yake vizuri, akikusimamisha hivi, maana yake unasimamishwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni mamlaka na unatakiwa kutii, ni amri, sio ombi ama majadiliano kwamba unasimama ama usimami. Ukishasimamishwa na trafiki namna hiyo, weka pembeni. Utaki kusimama, basi ujue watakufuatilia, watakapokukamata wanakuweka ndani. Umefanyaje? Umeasi mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa mamlaka huwa haina majadiliano, kwamba bwana nasimama ama sitaki. Hapana. Unaona kama marais wanavyokuwa, kama rais namna hiyo unaona rais namna anasema mimi natumia kalamu tu. Yani ni mamlaka, hiyo kalamu ni mamlaka. Sema fulani sasa sio mkuu wa mkoa tena. Rudi wapi huko basi. Kesho yani ulikuwa mkuu wa mkoa leo, akishasema tu hivyo mwenye mamlaka, ukuu wa mkoa umeishia hapo. Ni mamlaka. Yani sasa alikuteua kuwa mkuu wa mkoa. Uwezo bwana sasa rais mimi unanitoaje, nimekaa hapa siku mbili tu? Hapana. Hata kama umekaa siku moja. Na ndio maana tumesikia watu wanateuliwa usiku wa leo, kesho wametenguliwa. Ni mamlaka. Sasa ndicho ambacho Yesu Kristo alichokifanya hapa. Nirudie kusoma sasa baada ya kuona hilo neno mamlaka. Kuanzia mstari wa 21, Marko sura ya kwanza kuanzia mstari wa 21. Wakashika njia mpaka Kapernaumu, na mara siku ya Sabato akaingia katika sinagogi akafundisha. Wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa maana alikuwa akiwafundisha kama mtu mwenye amri. Unaweza kuona
Amen.
Biblia ya Kiingereza hapo yenyewe imeeleza kabisa kama mtu mwenye mamlaka, kama mtu mwenye amri. Kama mtu mwenye amri. Sio anasema hiki kiko hivi ama kiko vile. Ni kama leo watu wanajaribu kufanya majadiliano katika neno la Mungu. Neno la Mungu halina majadiliano. Neno la Mungu ni mamlaka. Vile linavyosema hivi ndivyo lilivyo. Haliwezi kubadilishwa na mtu, haliwezi kubadilishwa na taasisi fulani kwamba sasa saizi tufanye hivi, saizi tufanye hivi. Hapana. Neno ni mamlaka ya mwisho kabisa katika mambo ya imani. Neno linasema hivi, basi halina mjadala. Lile lilivyoandikwa ndio hivyo. Ni kama traffic anakusimamisha, huwezi kusema kwamba wewe traffic unanisimamishaje na unaona na speed kubwa. Hapana, una speed kubwa, pangua speed zako usimame. Unaona? Yesu alipoingia katika sinagogi akawa anafundisha, lakini alikuwa anafundisha kama mtu mwenye amri, kama mtu mwenye mamlaka, ana komandi, ana hiki kiko hivi, hiki kiko vile, hakuna majadiliano. Kwamba watu mnaweza mkasema hivi mkasema vile. Ndio maana unasikia sehemu zingine anasema mlisikia imenenwa, usizini, lakini mimi nawaambia kama mwenye mamlaka, lakini mimi nawaambia mtu akimtazama mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Mmesikia jino kwa jino, lakini mimi nasema hivi, hakuna cha jino kwa jino sasa hivi. Mtu akikupiga shavu la mkono wa kushoto la wa kulia, mgeuzie na kushoto. Na mtu anayekulazimisha kwenda naye maili moja, nenda naye mbili, huyo ni mwenye mamlaka. Unaona, ni kitu anachokisema ndivyo kilivyo na hakuna mabadiliko. Sasa hiki ndicho kilichokuwa tofauti sana ya mafundisho ya Yesu. Walivyomsikiliza watu wao wenyewe wakashangaa, huyu mbona anafundisha kama mtu mwenye amri, kama mtu mwenye mamlaka yake ambayo haiwezi kujadiliwa namna hii, inakuwaje? Sio kama waandishi na Mafarisayo. Waandishi na Mafarisayo walikuwa wanatoa wanatoa watu angalau nao wajieleze namna fulani. Marekani huwa kuna haki za watoto na ziko mbali sana. Na nimeshuhudia wakati mmoja nilienda Georgia. Nilienda Georgia kwa watumishi wa Mungu. Na hapo yule mtumishi wa Mungu alikuwa anakaa na mama mwingine ambaye alikuwa amemkaribisha. Basi alipokuwa akikaa naye mtumishi wa Mungu Rehema Mwanza alikuwa anakaa na mtu mwingine tena ambaye walikuwa amemkaribisha, ni Marekani mweusi. Kwa hiyo alikuwa amekuja pale, amekuwa desperate na familia yake kule, amehamia pale. Kwa hiyo alikuwa na katoto ka kijana hivi.
Sasa kakijana kale bwana akikakasirisha kana gomba kama kana gomba kanagombana na rafiki yake. Baadaye siku nyingine kakajifungia chooni. Kamekasirika. Unajua Marekani sasa hutaki kumpiga piga mtoto. Umpiga mtoto namna hii, kila wanapoenda shuleni asubuhi wanaulizwa, vipi? Mbona huna raha leo? Au mama amenipiga. Oh. Wanaweza wakakunyang'anya mtoto, unanyang'anywa na serikali na basi ndio anaenda moja kwa moja, upasi kumpiga piga mtoto. Kwa hiyo yule mama, yule kijana wake alivyokuwa anafanya vitimbwi na vurugu, basi inabidi sasa kanajifungia chooni, anakaanza kuwagongea, open the door. Let's come and talk. Let's come and talk. Njoo tuzungumze bwana, kwa nini una Sasa hapa hapo ujifungie chooni na kutandika viboko mpaka utanyoka. Sasa anakabembeleza, come, let's talk, let's talk, let's talk. Come. Open the door. Anakabembeleza. Unaona? Sasa mafundisho ya waandishi na Mafarisayo alikuwa akubembeleza hivyo. Yesu anakuja anasema hivi, akiamua pepo toka ni pepo toka, basi fanya hivi ni kufanya. Hakuna kuongea, hakuna maongezi. Hakuna maongezi. Naona mtumishi wa Mungu Daim Watson kidogo anatuangalia. Man of God, may God bless you. We are on the radio now, on the radio program. May God bless you. Kwa hiyo basi hivyo ndivyo waandishi na Mafarisayo walivyokuwa wanafanya. Lakini Yesu alipokuja wakashangaa kwamba mafundisho yake hayakuwa ya kubembelezana, hayakuwa ya kukaa eti let's talk, hapana. Yaani yeye akisema hivi amesema, na wakashangaa kabisa, huyu mbona hayuko kama waandishi na Mafarisayo. Marko sura ya kwanza kuanzia mstari wa 21 amesema, wakashika njia mpaka Kapernaumu, na mara siku ya Sabato akaingia katika sinagogi akafundisha. Wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa maana alikuwa akifundisha kama mtu mwenye amri au mwenye mamlaka, wala si kama waandishi. Na mara palikuwa ndani ya sinagogi lao mtu mwenye pepo mchafu, akapaza sauti akisema, tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Je, umekuja kutuangamiza na kutambua unani mtakatifu wa Mungu? Yesu akamwambia, akamkemea akisema, fumba kinywa. Unaona, waandishi na Mafarisayo wasingeweza kukemea pepo. Na ndio maana wako waandishi na Mafarisayo leo wanasema, miujiza ilikuwa ni ya zamani, sasa hivi hamna. Mambo ya miujiza yalikuwa ni ya zamani. Yule mtu aliyekuwa na pepo akaanza kutia vurugu na kupiga kelele. Yesu akamwambia, fumba kinywa, mtoke mtu huyu. Mtoke mtu huyu. Na alivyosema hivyo ikawaje? Mstari wa 28, yule pepo mchafu akamtia kifafa, akalia kwa sauti kuu, akamtoka. Wakashangaa wote, hata wakaulizana wakisema, ni nini hii? Ni elimu mpya, maana kwa uweza, yani kwa nguvu, kwa amri tu namna hiyo, kwa mamlaka kuu namna hiyo, awaamuru hata pepo wachafu nao wamtii. Hata pepo wachafu. Pepo wachafu huwa sio vitu ambavyo ni dhaifu. Pepo wachafu ni vitu ambavyo ni very strong, na ukifanya mchezo navyo na huna Yesu, vinakufyekelea mbali, vinakumaliza. Ndio unasikia pepo wachafu ndio wanatumia wachawi, mtu anaruka kwa ungo, anaingia namna hiyo, anafika mlangoni tu anafungulia makalio, mlango unafunguka. Unaona? Ni pepo wachafu, hizo ni roho za kichawi ndio zinafanya kazi na nguvu. Bila Yesu pepo wachafu wana nguvu. Na ndio maana walishangaa sana kwamba huyu mtu ni mtu wa namna gani, awaamuru hata pepo. Even demons, he just command them. By force, yani anaamuru tu toka, by authority, hana kubembeleza.
Amen.
Awaamuru hata pepo wachafu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Wewe ukiingia mahali fulani, labda kanisani, alafu ibada inasalishwa, hakuna mtu anaombewa pale, baadaye tu amani ya Bwana watangulie, sijui wafanye fanye nini, mnatoka na mapepo humo humo. Mahali hapo unatakiwa kwamba hakuna mamlaka ya kimungu.
Amen.
Mahali ambapo Yesu Kristo yupo, itaonekana hizi elements Akiwepo mtu mwenye pepo, tutamwamuru kwa mamlaka, toka nje kwa mamlaka. Sio hata hatubembelezi pepo eti pepo unataka kutoka ama utoki.
Au tukupe maji ya kunywa.
Waga yanaomba mwimbe kwanza pambio moja, ndio nani, mwimbe kwanza wimbo moja wa sifa.
Nifurahie kwanza.
Halafu wengine, wafu wewe unakemea nini? Wewe hapo ni mchafu, wewe ni mwenye dhambi, unakemea mimi, tutakupiga. We, au mengine anambia mwende mkafunge wiki moja ndio mtanitoa.
Ndo nitoke.
Hakuna Yesu Kristo majadiliano. Na ndio maana wakashangaa, hata pepo awamuru kwa uweza, kwa mamlaka, kwa amri, nao wanamtii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Kwa hiyo mpendwa msikilizaji wangu, nataka leo tuongelee ama tujifunze juu ya Yesu Kristo na mamlaka aliyokuwa nayo. Yesu Kristo ni mwenye mamlaka ya mwisho kabisa. Mamlaka hii inaitwa exousia. Exousia is the authority which cannot be rejected. Ni mamlaka ambayo haiwezi kukataliwa. Na hiyo mamlaka hiyo tumepewa sisi, that's authority, tumekuwa delegated, tumepewa sisi ili tuweze kuitumia. Tunaposema kwa jina la Yesu, ina maana ni Yesu Kristo anatokea mahali pale, ni kwamba angekuwepo yeye, lakini sasa kwa jina la Yesu, sasa kila ambacho angefanya yeye kinafanyika, na hivyo kinakuwa hakina majadiliano. Kiliwashangaza sana kwa sababu waandishi na Mafarisayo walikuwa wanakaa na watu kwenye sinagogi, hata kama ni siku ya Sabato. Sabato inaendelea, lakini pepo bado wanawatafuta. Pepo wanatesa watu, lakini ni siku ya Sabato. Sasa Yesu alivyokuja akaanza kuwatoa kwa amri na kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Na watu wakashangaa sana, wanasema huyu sio kama waandishi na Mafarisayo, huyu ananena, anafundisha kwa mamlaka. Kwa mamlaka, yani sio kama mahubiri ya waandishi na Mafarisayo. Na mwingine wao wanasema, sasa nyewe warokole mbona mnaongea mnapiga makelele? Yani mnaongea yani kama umegombana na mtu. Ndio mamlaka. Wewe unaweza ukaongea na pepo na unaambia pepo tunakusihi.
Nakupenda sana, naomba uondoke.
Kwa jina la wewe ungeondoka tu, yani tunakusihi. Hapana. Kwa jina la Yesu Kristo, ewe pepo mchafu, lazima utumie mamlaka.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa Yesu alikuwa akiwaponya watu kila mahali, na wakashangaa mno kwa jinsi alivyokuwa anatenda mambo makubwa. Hata waandishi na Mafarisayo wakashangaa, kwa sababu Biblia inasema ulimwengu wote ukaona mfuata, watu kila mahali wakaona ishara, miujiza, maajabu, matendo makuu yakitendeka. Biblia inasema umati mkubwa sana wakamfuata, ulimwengu wote ukaona kwenda nyuma yake. Yohana sura ya 12 mstari wa 12 mpaka mstari wa 19. Yohana sura ile ya 12 mstari wa 12 mpaka 19, mahali ambapo iko mamlaka ya Kristo Yesu. Utaona uwezi ukawazuia watu kwenda hapo. Msiende huko, msiende huko kwa mchawi, kwa nani, wapi? Yohana sura ya 12 mstari wa 12 mpaka mstari wa 19. Yohana sura ya 12, 12 mpaka 19, Biblia inasema, nayo siku ya pili yake watu wengi walioijia sikukuu walisikia ya kwamba Yesu anakuja, mwenye mamlaka anakuja, Yesu anakuja Yerusalemu. Wakatoa matawi ya mitende, wakatoka nje kwenda kumlaki, wakapiga makelele, Hosana, Hosana, ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana, mfalme wa Israeli. Naye Yesu alikuwa amepanda mwanapunda, alikuwa amepata mwanapunda akampanda kama vile ilivyoandikwa, usiogope binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja, amepanda mwanapunda. Mambo hayo wanafunzi wake wakayafahamu hapo kwanza. Hawakuyafahamu hapo kwanza, lakini Yesu alipotukuzwa ndipo walipomkumbuka ya kwamba imeandikwa hayo, ameandikiwa hayo, na ya kwamba walimtendea hayo. Basi wakamshuhudia wale makutano waliokuwapo pamoja naye alipomwita Lazaro kutoka kaburini, Akamfufua kwa mamlaka tu. Na kwa sababu hiyo mkutano walikwenda kumlaki, kwa kuwa wamesikia ya kwamba amefanya ishara hiyo. Basi Mafarisayo wakasemezana wao kwa wao, mwaona kwamba hamfai kitu, hamfai neno lolote, hamfai kweli. Tazameni, ulimwengu unakwenda nyuma yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Walijitahidi kusema sema uongo na nini, oh sijui nini, lakini watu jinsi ambavyo Yesu alikuwa amefanya. Kwa mfano hapa alikuwa amemfufua Lazaro. Alifika tu kaburini akasema, Lazaro njoo huku nje, kwa amri, kwa mamlaka. Lazaro njoo huku nje. Biblia inasema Lazaro akatoka kaburini. Akasema mfungueni sanda, mwacheni aende zake. Sasa waandishi na Mafarisayo walipoona hayo wakaanza vituko, wakawa wanatafuta kumuua Lazaro tena. Yaani angalia wanadamu walivyo. Yaani Lazaro amefufuliwa, wanataka wamuue tena. Wanataka wamuue Yesu, wamuue na Lazaro, ili ushahidi usiwepo kwamba kuna mmoja mwenye mamlaka ambaye akiamuru chochote lazima kitendeke. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini hawakuweza. Na siku hiyo ya sikukuu Biblia inasema watu wengi sana wakamfuata, wengi wakachukua matawi wakisema, Hosana, amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana.
Amen.
Hosana mfalme mkuu. Na Biblia inasema ili itimie neno lililonenwa kwamba usiogope Yerusalemu, kwa sababu mfalme wako anakuja akiwa amepanda mwanapunda, akaingia kwa nderemo na vifijo. Na hata hawa watu wakaona haya na uchungu, wakasema, waandishi wa Mafarisayo wakasema, mnaona hatufai neno lolote, angalieni ulimwengu wote unakwenda nyuma yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hawakujua Yesu Kristo ndo mwenye mamlaka yote. Yesu Kristo ni mwenye mamlaka juu ya mataifa na wafalme wote, ni mwenye mamlaka juu ya nguvu zote za giza. Na watu wengi wameokoka lakini hawajui nini maana ya kuokoka. Tulipookolewa na zaidi sana tunapotumwa kumtumikia Mungu na kuhubiri neno la Mungu namna hii, tunakuwa tumepewa mamlaka hiyo, inakuwa juu yetu. Tuna mamlaka juu ya nguvu zote za giza. Tulikuwa tunajifunza, sijui ilikuwa wiki ijayo ama wiki iliyopita ama ile nyingine, tulikuwa tunajifunza jinsi ambavyo mwanadamu amepewa kumiliki na kutawala dunia hii. Tunatawala vitu vyote.
Amen.
Hatuwezi kutawaliwa sisi na mashetani na majini na mapepo na wachawi. Wachawi wanakuwa chini ya miguu yetu.
Amen.
Popote pale, hata kama ni gamboshi, tunapita kifua mbele na hakuna chochote cha kutudhuru. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Yesu Kristo watu mati mkubwa sana ukawa unamfuata, hata wale waliokuwa wanajaribu kuleta figisu za kujaribu kuwazuia watu wakashindwa. Wao wenyewe wakakiri wakasema, angalieni ulimwengu wote unakwenda nyuma yake, sisi tumeonekana tena hatuna kitu. Marko sura 11 mstari wa 27 mpaka 33. Marko 11:27 mpaka 33, Biblia inasema wakafika Yerusalemu tena. Ina maana walikuwepo wakaondoka, wakafika tena.
Amen.
Wakafika Yerusalemu tena, hata alipokuwa akitembea hekaluni, walimwendea wakuu wa makuhani na waandishi na wazee, wakamwambia, ni kwa mamlaka gani? Mbona wewe unakuwa na mamlaka kubwa namna hii? Hatukai hata kwenye mabaraza kujadili kwamba tunatoa pepo ama namna gani, ama tunafufua huyu mtu. Yaani wewe unaingia tu pap, umeshafufua mfu. Wakamuuliza wakuu wa makuhani na waandishi na wazee, wakamuulizaje? Wakamwambia, ni kwa mamlaka gani unatenda mambo haya? Naye ni nani aliyekupa mamlaka hii? Amri hii, nani amekupa amri hii? Maana si hatujaitoa.
Amen.
Naye ni nani aliyekupa mamlaka hii? Anasema uyatende haya. Yesu akawaambia, nitawauliza neno moja nanyi mnijibu. Katika sema, kisha nitawaambia ni kwa mamlaka gani na yatenda haya. Ubatizo wa Yohana ulitoka mbinguni au kwa wanadamu? Nijibuni. Wakasemezana wao kwa wao wakisema, kama tukisema ulitoka mbinguni, atasema mbona basi hamkumwamini?
Amen.
Ila tukisema ulitoka kwa wanadamu, waliwaogopa watu, maana watu wote walimuona Yohana kuwa ni nabii halisi. Wakamjibu Yesu wakasema hatujui. Unaona, wanajua lakini wanasema hatujui. Yesu akawaambia, wala mimi siwaambii ninyi ni kwa mamlaka gani nayafanya haya.
Amen.
Kaishia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Waandishi na Mafarisayo wenyewe waliona mambo makubwa. Wafu wanafufuliwa, wenye ukoma wanatakaswa, vipofu wanakwenda, vipofu wanaona, viwete wanatembea, wanakwenda. Unaona, viziwi wanasikia, watu waliokuwa na mateso na vifungo mbalimbali, wote kila mahali alipopita, Biblia inasema Yesu kila mahali alipokwenda alitenda mema. Wakashangaa kila anapokwenda watu wanafunguliwa, watu wanapona, watu wanapona. Wakasema, kwa mamlaka gani na kwa jina la nani wewe unafanya haya? Yeye naye akawauliza, na mimi nitawauliza, ubatizo wa Yohana ulitoka mbinguni au wapi? Wakasema, tukisema ulitoka mbinguni, atawaambia mbona mkumwamini? Kwa nini hata mpaka mlimuua? Kama mlijua ametumwa na Mungu, ilikuwaje nyinyi mkamuua Masihi wa Bwana?
Amen.
Kwa sababu mlimkata kichwa. Lakini wakasema tukisema ulitoka kwa wanadamu, wakiwaangalia watu namna hiyo, watu walimwamini Yohana kwamba alikuwa ni nabii halisi, yani alitoka kwa Mungu. Kwa hiyo watawapiga kwa mawe. Wakasema hatujui. Yesu naye akasema basi na mimi siwaambii. Kama ni hivyo tu mnanijibu kijeuri, na mimi siwajibu sasa.
Ikawa jina kwa jina.
Moto kwa moto.
Amen.
Unaona? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu kila mahali alipokwenda alitenda mema, aliponya wagonjwa, alifufua wafu. Ukisoma katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 23 mpaka 25, hebu tusome Mathayo sura ya 4 mstari wa 23 mpaka 25. Biblia inasema, naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu. Na habari zake zikaenea katika Shamu yote, wakamletea wote waliokuwa hawawezi, walioshikwa na maradhi mbalimbali, maradhi mbalimbali, hata kama korona ingekuwepo, maradhi mbalimbali na mateso, wenye pepo na wenye kifafa na wenye kupooza, akawaponya. Na makutano mengi wakamfuata kutoka Galilaya na Dekapoli na Yerusalemu na Uyahudi na ng'ambo ya Yordani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Alikuwa akitembea akizunguka katika Galilaya yote, akifundisha katika miji na vijiji, na popote waliposikia kwamba Yesu amepita, walileta wagonjwa wao, waliopooza, waliokuwa wameteswa na mapepo na waliokuwa na udhaifu wa kila aina. Hata kama una vidonda, unasema nina vidonda, nina mang'ondi, sijui mang'ondi nini, yana kidonda vinatokea sehemu za siri, kwenye nani, sehemu kubwa za siri. Mtu anahangaika, hawezi kukaa, anateseka, hata kama ungekuwa na mang'ondi. Mimi sijui nina fungus kwenye koo, nina fungus sehemu yoyote, popote pale. Aliwaponya na magonjwa ya kila aina, udhaifu wowote waliokuwa nao, Yesu Kristo aliweza kuwaponya, na sio kwa kubembeleza, kwa amri, kwa mamlaka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu waliokuwa vipofu walipokutana na Yesu, kama kipofu Bartimayo alivyokutana na Yesu namna hii, akamwambia, akapiga kelele akasema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Akamwambia, unataka nikutendee nini? Akamwambia, nataka kuona. Akamwambia, upewe kuona sawa sawa na kuamini kwako. Kwa ghafla Biblia inasema kipofu Bartimayo macho akafunguka, akaanza kurukaruka, akafurahi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alikutana na mtu aliyekuwa na kama kaburini. Biblia inasema alikuwa ni mkali mno. Alikuwa ni mkali mno. Akakutana naye, alikuwa amekama kaburini. Biblia inasema alifungwa kwa minyororo akaikata mara nyingi. Yaani mwisho watu akamwacha kwamba bwana wewe kaa huko, kwa sababu ukijaribu kumfuata anakupiga na lile mnyororo lake, halafu huwezi kurudia tena. Wote ndugu akamwacha kaa huko huko.
Lakini Yesu Kristo siku moja akapita, kwa sababu yeye alikuja kuwafungua waliofungwa, alikuja kuwaweka huru wale waliosetwa na shetani. Akapita ile njia, na mitume wakajiandaa kwamba ikiwa yule bwana atataka kumdhuru Bwana Yesu watahangaika naye mpaka wamshughulikie. Lakini Biblia inasema yule alipomwona Yesu akaja anakimbia namna hii, akafika akapiga magoti, sio kuleta kushambulia, akapiga magoti akaanza kusujudu. Anasema tunakutambua unani mtakatifu wa Mungu, umekuja kutuangamiza kabla ya muda wetu, ninakuapisha usinitese. Unaona, akaanza kuomba msaada. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na Yesu Kristo akawatoa wale pepo, wakaenda wakaingia nguruwe, na nguruwe wale wakateremkia wote, kutoka gengeni wakateremkia baharini, wote wakafia huko, na yule mtu akawa huru. Akavalishwa mavazi mazuri, na akatamani sana kumfuata Yesu. Akamwambia hapana, wewe nenda akawaambia watu wa nyumbani kwenu kwamba nilikutana na mmoja Yesu Kristo, nenda akawaambie na utoe sadaka kama ilivyoamuru Torati ya Musa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa mpendwa msikilizaji wangu, tunaponena hapa habari za Yesu, tunanena habari za mwenye mamlaka, tunanena habari za mtu za mwenye mamlaka ya juu kabisa.